Okay. Jamani, karibuni kwenye mkutano wetu tena ambao unahusiana na janga hili la COVID-19. Jina langu ni Frank Minja, Dr. Frank Minja, pia ni rais wa DICOTA na ni daktari huko Marekani ambaye ni Mtanzania, na nimekuwa nikifuatilia kwa karibu mwenendo wa janga hili la COVID-19 huku Marekani na pia Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo leo tuna mada nzuri sana ambayo itajikita zaidi kwenye mahusiano, changamoto za mahusiano katika familia na jamii. Maana wiki iliyopita tulikuwa na mada ambayo ilizungumzia zaidi kwenye changamoto za afya ya akili, na kadri tulivyozungumzia mada ile, ilionekana wazi kwamba bado kuna changamoto nyingi sana, kwa sababu familia na jamii kwa ujumla zimekutwa na mabadiliko ya haraka, kwamba taarifa zinabadilika kwa haraka, mwenendo wa afya unabadilika kwa haraka. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana ambazo tunakabiliana nazo, na tukaona tuweke jopo la psychologist ambayo tuna Dr. Mlewa hapa, tuna Dr. Mr. Lema na Dr. Kajula ambao watajiunga nasi kutupa dondoo zao na mifano kadhaa ambayo itatusaidia jinsi ya kukabiliana na hizo changamoto. Na pia tutaungana na dada yetu Zawadi Sakapalla-Ukondwa ambaye atatusaidia kutupa mwenendo wa hii kampeni ya Dhibiti Mlipuko ambayo imekuwa ikiratibiwa na kamati yake na diaspora kwa ujumla. Kwa kweli tumeshirikiana vizuri sana na mambo yameenda vizuri sana. Kwa hiyo I'm very excited kusikia habari nzuri ambazo dada Zawadi atatupa kadri kabla tujaanza maswali na majibu. Kwa hiyo yule mwenye habari nzuri atakuwa dada Zawadi na wale watoa mada watatupa dondoo zao. Lakini kabla tujaingia kwenye mada husika, nataka tu nitoe kidogo issue ya mwenendo ambayo kwa kweli mimi nimekuwa nikifuatilia mwenendo wa COVID-19 Afrika Mashariki kwa ujumla, ili kujua nchi za Afrika Mashariki zinakabiliana vipi na huu ugonjwa ambao umekuwa hatarishi duniani kote. Sina haja kukuelezea maana hii ndio habari ya mjini kwa miezi mitatu iliyopita. Lakini kwa kifupi nimekuwa nikiweka hii graph na kijaribu kuiupdate kadri tunapopata data kamili ambayo inaonyesha mwenendo wa cases za positive katika nchi za Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo tuna nchi sita za Afrika Mashariki ambazo nazifuatilia ambazo ni Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi pamoja na Sudan ya Kusini. Basi utaona hivyo. Basi tukianza hapa na nchi ya Kenya ambayo imezidi kuwa na mwenendo wa kuongezeka wagonjwa wengi, ambayo kwa sasa hivi at least inaongozwa kwa kuwa na wagonjwa wengi zaidi kuliko nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki, na hao ni wagonjwa waliothibitika. Uone kwamba Kenya katika siku na wiki zilizopita imeongoza kasi ya kupima, na kwa kiasi kikubwa Kenya inabaini wagonjwa wao takriban siku 10 mpaka 14 kabla hawajaanza kuonyesha dalili zozote, na sasa hivi wameanza kuingia mtaani na kufanya mass testing. Kwa hiyo hiyo kuongezeka kwa wagonjwa sio kitu cha kushtusha, kwa sababu hao ni wagonjwa wanaobainika, na kama tunavyojua asilimia kubwa ya wagonjwa wanaobainika wala hawana dalili zozote. Basi ukitoka Kenya tunakuja na nchi ya hapa, nadhani hapa ni Rwanda, ambayo nayo kidogo imekuwa ikipima kwa kasi kubwa and then ikifuatiliwa na Uganda. Tunaona kwamba Uganda na Rwanda kwa kiasi kikubwa ni nchi ambazo zinaongoza Afrika Mashariki kwa kuweza kudhibiti ugonjwa. Kwa maana ipi? Utaona kwamba kwa mwenendo wao kwa kiasi kikubwa ile curve yao iko flat, almost horizontal. Yani hapa Uganda wana wagonjwa 101. Kwa kiasi kikubwa, yani wagonjwa wao wako chini zaidi na huu mwenendo haujafumuka kama unavyoona huku kwa Kenya na kiasi kwa Tanzania. Kwa hiyo nikisema kwa Afrika Mashariki kwa ujumla kuna nchi tatu ambazo mimi naziweka kwenye tia ya kwanza kwamba zimeweza kuonyesha ufanisi katika kupima, ufanisi katika kudhibiti huu mlipuko. Utaona kwamba nchi za Uganda na Rwanda kwa kiasi kikubwa bado wako kwenye lockdown, lakini mara nyingi tukiongelea lockdown tunaongelea lockdown bila kusema kwamba pia wanaongeza kasi ya kupima. Kwa hiyo utaona hata wakiripoti kila siku ya Mungu pamoja na weekend kuna wagonjwa wanaobainika Rwanda na Uganda, na hiyo ni na pamoja na Kenya. Kwa hiyo nchi tatu, Kenya, Uganda na Rwanda, zinatangaza ripoti ya nani amepimwa, wamebainishwa wagonjwa wangapi, na mwenendo wa ugonjwa huo umekuwa ukitangazwa kadri kila siku na tangia ugonjwa ulipuke.
Na ujue sisi tunajaribu kufuatilia mwenendo na mlipuko wa ugonjwa huu katika siku 60. Siku 60 za mwanzo ndio zitatuelezea ni jinsi gani nchi itaweza kuhimili huu mlipuko, na siku 60 za mwanzo ni zile ambazo zinahusika katika nchi kujipanga jinsi gani ya kukabiliana na ugonjwa na even more importantly jinsi gani inaweza ikaimarisha mifumo yake ya afya ili iweze kubaini wagonjwa na kuhudumia wale wagonjwa wanaobainika. Hivyo basi sasa ukiangalia nchi hizi tatu tukazitofautisha na Tanzania, ukitofautisha na Burundi, ukitofautisha na South Sudan, kidogo imekuwa ni vigumu kubaini mwenendo wa huu ugonjwa na kujua ni nini hasa kinachoendelea katika nchi hizo. Tanzania kwa kiasi kikubwa ilikuwa inaonyesha kasi kubwa ya kuongezeka kwa wagonjwa, na pamoja na kuongeza kasi hiyo tukapunguza kasi ya kutangaza. Kwa hiyo tukaanza kutangaza baada ya siku 5 mpaka 6, mara like wiki, na sasa hivi nadhani Tanzania bara hatujasikia takriban siku 10 hatujasikia chochote kuhusu Tanzania bara. Data tunazopata ni zinatoka Tanzania visiwani peke yake. Basi leo nilikuwa nikifuatilia habari hizi nikaona pia nizitofautishe, maanake kuziangalia hizo nchi sita kwa pamoja kidogo inachanganya. Kwa hiyo utaona tuangalie mfumuko wa huu ugonjwa wa Kenya, Rwanda na Uganda. Kwa kiasi kikubwa combination ya lockdown na kuongeza kasi ya kupima na kubaini nani ana ugonjwa imepelekea kuona kwamba Rwanda na Uganda kwa kiasi kikubwa wana mafanikio makubwa katika kudhibiti ugonjwa. Kenya bado inapambana na inapambana kweli kweli. Haijaweka lockdown ya kisana, lakini wameongeza kasi ya kupima. Kwa hiyo wale wanakuwa wanabaini wagonjwa wao, wanaongezeka wagonjwa, lakini pia wanabaini wagonjwa. Kwa hiyo utaona kwamba endapo tungekuwa na mfumo wa kudhibiti na kupunguza mikusanyiko ya watu, pengine tungekuwa na matokeo kama Uganda na Rwanda. Na hii again tunapelekea katika siku 60 za mwanzo. Sasa tuje tuangalie katika nchi zetu tatu. Samahani sikuweka hapa. Hapa tunazungumzia Tanzania, Sudani ya Kusini na Burundi. Burundi kwa kiasi kikubwa tunaweza tu tukaignore kwa sababu wao hawatangazi kesi zao kwa sana. Mpaka sasa nadhani wana kesi 19, na wao kwa mwenendo wao tangu mwanzo wanatangaza kesi labda mara moja kila siku 7 mpaka 10. Kwa hiyo data zao wala haziaminiki kihivyo. Data za South Sudan zinaanza kuongezeka na kwa kiasi kikubwa wanatangaza karibu kila baada ya siku moja, na inaonyesha kwamba South Sudan wao watakuwa na mlipuko wao mapema. Yaani kwamba katika siku 20 za mwanzo wameshazidi wagonjwa 100. Wakati utaona hapa Tanzania ilituchukua karibu siku 30 ili tuvuke wagonjwa 100. Sasa tukiingia kwenye data za hapa nyumbani za Tanzania, utaona kwa kiasi kikubwa tumepunguza kasi ya kutangaza pamoja pengine kasi ya kupima wagonjwa, kupima wagonjwa. Kwa hiyo japokuwa sisi tuna mfumuko mkubwa wa wagonjwa, lakini hatupimi, hatutangazi. Kwa hiyo hata data za Tanzania kidogo inakuwa vigumu kuzifuatilia. Na kwa nini tunajaribu kuelewa data za Tanzania? Sababu ambayo inatupelekea kujaribu kuelewa kwa undani data za Tanzania ni kuelewa mkakati wetu kwa ujumla unaendaje, kwa sababu mikakati lazima iendane na data halisi, kwa sababu hatuwezi kuwa na mikakati ambayo haiangalii data, na mikakati pia huwa inabadilika pamoja na data. Kwa hiyo sio kwamba ni kwamba tunataka kuiaibisha Tanzania, tunataka Tanzania isionekane vizuri. Ninataka tuangalie ni mkakati upi tunaotumia, na mkakati ndio utapelekea kujua mbinu za kukabiliana na ugonjwa. Mara nyingi tumekuwa tukijikita katika mbinu. Maana yake ni nini? Mbinu tunaingia kwenye tuoshe mikono kwa sana, tupunguze mikusanyiko, vaa barakoa utapoingia katika jamii. Hizo zote ni katika mbinu, lakini mkakati kwa ujumla ambayo unajumuisha vitu vingi zaidi ya hizo mbinu ambazo kila mmoja wetu atazichukua, ambazo pamoja na sisi hapa ambapo tupo tunaelimishana na kujua jinsi gani mwenendo unakwenda na pia katika mada hizi. Na naomba tu nizungumzie kwa dakika mbili issue ya Sweden. Tuizungumzie issue ya Sweden. Sijaweka slide hapa, lakini hiyo swali linakuja kwa sababu watu wanasema mbona Sweden hawajaweka lockdown? Kwa hiyo Tanzania kwa nini isifuate mfano wa Sweden? Wakati wanashindwa kuelewa kwamba Sweden ni nchi tofauti kabisa na Tanzania na wala sio mfano wa maana wa kulinganisha na Tanzania. Kwa maana ipi? Sweden, ukilinganisha Sweden na nchi nyingine za Scandinavia kwa maana ya Norway, Finland na Denmark, Nchi ya Sweden ndio nchi pekee ambayo kuweka lockdown. Sawa? Lakini tumeonaje katika Sweden? Na nitajaribu kuleta data hizo katika mada zinazofuatia. Sweden imekuwa na vifo mara 8 ukilinganisha na nchi nyingine za Scandinavia. Sawa, kwa hiyo wamesema sisi hatuweki lockdown, lakini wao wamekuwa na vifo mara 8 ya vifo vinavyotokea Norway, vinavyotokea Finland, vinavyotokea Denmark. Kwa hiyo hata katika nchi hizo za Scandinavia, wala sijazungumzia kwa bara zima la Ulaya, Sweden pamoja na kwa sababu haijaweka lockdown ime experience vifo vingi kuliko hata majirani zao. Hiyo ni issue namba 1. Pili, nchi ya Sweden hawajabanana kama tulivyobanana sisi Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na Mwanza. Kwa hiyo wako tayari naturally wako social distance, kwamba watu wanaishi katika vijiji ambavyo vimesambaa sambaa nchi nzima ya Sweden. Kwa hiyo hakuna haja ya kufanya lockdown kwa sababu tayari watu wako katika social distancing hata kabla hujawaambia wafanye social distancing. Hiyo ni point ya pili. Point ya tatu ni kwamba Sweden ina uwezo mkubwa zaidi wa huduma za afya ukilinganisha na nchi zetu za Afrika na nchi nyingine nyingi tu duniani kwa ujumla. Kwa hiyo tunapozungumzia mfano wa Sweden tunaishia tu pale kwenye Sweden haijafanya lockdown. Hatuongelea zaidi tukaingia tuangalie kwa undani uhalisia wa nini kinachoendelea Sweden. Na pili, tunapozungumzia lockdown ni lazima tuzungumzie lockdown katika muktadha wa kupima. Lockdown ili iweje? Sasa hatusemi tu kwamba watu ufanye lockdown. Tunasema unafanya lockdown ili uweze kupunguza kasi ya maambukizi sambamba na kuongeza wigo na kasi ya kupima. Yaani hivyo ndio vitu. Na utaona hapa Rwanda na Uganda hawakusema tu kaeni lockdown alafu wanaacha kutangaza data. Wao wamefanya lockdown lakini wanaongeza kasi ya kupima. Na utakuta wagonjwa wengi wa Uganda na Rwanda wanabainika takriban siku 10 mpaka 14 kabla hawajaonyesha dalili. Na wengi sasa hivi Uganda wagonjwa wao ambao wanabainika actually ni madereva wa malori ambao wanatoka nchi za Tanzania na Kenya. Kama unavyojua nchi za Rwanda na Uganda ziko landlocked, kwa hiyo zinategemea bidhaa zitoke kwa njia ya barabara ambazo zinatokea Kenya pamoja na Tanzania. Kwa hiyo tunapozungumzia kudiscuss lockdown ni lazima tuzungumzie wigo na kasi ya kupima. Sasa utaona Kenya wao hawakufanya lockdown, wamefanya lockdown tuseme ya kiushikaji, lakini pamoja na kufanya lockdown ya kiushikaji wameamua kwamba lazima waongeze kasi na wigo wa kupima ili kubaini ni sehemu gani ambazo zina mlipuko, ambazo kwa maana ya outbreak. Sawa, kwa hiyo wao utaona kwamba hizi nchi mbili za Rwanda na Uganda hazijawa na mtu yote ambaye amefariki ama amebainika kufariki kwa ugonjwa wa COVID. Kenya nadhani ina wagonjwa karibu 29 or something ambao wamefariki kutoka na ugonjwa wa COVID. Kwa hiyo utaona kwa nini mwenendo unakuwa tofauti, unategemea na mkakati wa hiyo nchi. Kwa hiyo tunachosisitiza sisi ni kuwa na mkakati ambao unaeleweka, ambao mpaka sasa hivi nadhani sijaweza kuelewa nini hasa msisitizo wa mkakati wetu Tanzania, ambao kidogo unatupa shida sana, na kwa sababu bila kuwa na mkakati mbinu zote ambazo tutajaribu kufanya hazitakuwa na maana, maana hatutaweza kuzipima, hatutaweza kujua ni jinsi gani tubadilisha mkakati, hatutajua tufanye nini baada ya siku 60 za mwanzo. Kwa hiyo kidogo tunaendesha, lakini ni kama tunaendesha gari ambalo hatuna GPS la kujua wapi lituongoze na tuweze kuweza kubadili mwenendo. And then cha mwisho tu niongelee kwamba tuliongelea sana dhana ya flatten the curve, kwa maana ya hashtag flatten the curve, na hiyo tumeipitia hata hapa Marekani. Sasa kitu ambacho watu kidogo kimewaponyoka, tunapozungumzia flatten the curve, sawa, ilikuwa ni kwamba tunajaribu kuokoa mifumo ya afya, sawa. Ndio maana tunasema hashtag flatten the curve, sio kuokoa moja kwa moja maisha ya binadamu. Kwa hiyo utaona pamoja na kwamba Amerika ilikuwa kwenye lockdown, sawa, na tukaweza kuokoa mifumo yetu ya afya, bado tumepoteza maelfu na maelfu na maelfu ya watu, na bado tunaendelea kupoteza maelfu ya watu. Karibu watu 1,000 wanakufa Marekani kila siku katika siku 40 zilizopita. Ni watu wengi sana wanakufa. Sasa tumefanikiwa nini? Kwa sababu tulikuwa na hichi lockdown ambacho sasa hivi tunaelekea katika wiki inayokuja na wiki zinazokuja zitaanza kuinuliwa. Tumefanikiwa kudhibiti na kuimarisha mifumo ya afya. Hicho ndicho kitu cha msingi. Kwa hiyo siku 60 za mwanzo ni za kujiweka sawa kwamba je, mifumo yetu ya afya imeimarika? Je, wahudumu wetu wa afya sasa wana vifaa kinga vya kutosha? Je, jamii kwa ujumla imeshaelewa ugonjwa unaendaje? Sasa tunaanza kufungua, na hata tutapata mlipuko wa pili, utakuta kwamba mifumo ya afya imesha imarika kiasi kwamba issue za triage, issue ya wahudumu kuogopa wagonjwa, issue za hospitali hazijui zitapata vifaa kinga wapi. Tumetumia siku hizi 60 za mwanzo kujifunza vitu vyote hivyo, na nadhani kwa kiasi kikubwa tutajaribu kuangalia kwa Kiswahili opportunity cost tunaisemaje. Kwa kiasi kikubwa hicho ndicho ambacho Tanzania na hizi nchi nyingine mathalan Sudani ya Kusini na Burundi zimekosa ile opportunity ya kuimarisha mifumo ya afya, kuimarisha jinsi za kubaini nani ana maambukizi, nani hana maambukizi. Na sasa tutakapoenda kupata mlipuko wa pili ambao tunautegemea lazima utatokea, utakuta kwamba mifumo yetu ya afya imezidi kuwa duni na haijaweza kuhimili mambo haya. Nimejaribu kuangalia tu kwa mapana yake ili kutupa tu taswira halisi ya mambo yanavyoendelea, ili tutambue sio kwamba tunajaribu kushambulia Tanzania ama tunajaribu kufanya Tanzania ionekane vibaya katika dunia. Hapana, tunataka Tanzania ishinde, lakini Tanzania haiwezi kushinda kama haina mkakati unaoeleweka, haiwezi kushinda kama haina data zinazoeleweka, kwa sababu hizi ni mbinu ambazo zinategemea sayansi, zinategemea data, zinategemea uwazi, zinategemea taarifa sahihi. Basi hayo ndio mwanzo wa mazungumzo, lakini naomba niwaachie mada waingie sasa, tubadilishe gia sasa, tunaingia ndani katika familia. Tumeanza kuangalia katika level ya nchi, sasa tunashuka kidogo tuingie kwenye level ya familia. Kwa hiyo tutaanza tu hapo, tutaanza na Dr. Mlewa, tutaingia Mr. Lema and then Dr. Kajula kuanza mada ya leo ambayo inaangalia kabisa katika changamoto za mahusiano katika familia na jamii. Karibu Dr. Mlewa, naomba utest mic kidogo. Karibu sana Dr. Mlewa from Wales, United Kingdom. Tunakushukuru sana kujiunga nasi kuanza kuongelea mada hii. Karibu basi ujitambulishe kwa wasikilizaji, jina ni nani, uko unashughulika zaidi katika mambo gani, alafu tutaanza na mada. Karibu Dr. Mlewa.
Asante sana. Habari za leo ndugu huko.
Karibu sana.
Basi asante sana. Mimi jina langu ni Donald Mlewa, ni profession yangu ni child and education psychologist. Sio clinical psychologist, I want to make it clear there. Sio clinical.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni child and education psychologist na miaka mingi nilikuwa mwalimu for the last, nilianza ualimu miaka imekuwa mingi sana, baadaye ndio nikatrain kuwa psychologist.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni mwaka kama wa 30 hapa na practice kwenye education and psychology.
Sawa. Okay.
Yeah.
Okay, so tuende tu taratibu. Ulikuwa mwalimu wa shule ya msingi, sekondari ama chuo?
Mimi nilikuwa trained as a secondary teacher Tanzania, na shule yangu ya kwanza nilikwenda Mwenge Secondary School, sikukaa muda mrefu kufundisha huko.
Sawa. Okay.
Alafu nikatoka pale nikaingia pale Dodoma pale kuna a small international school ilikuwa ya wamishonari inaitwa Stockley. Kama waliofika fika Dodoma, ina sehemu inaitwa Uzunguni, siku hizi inaitwa Canon Mwaka School.
Sawa. Okay.
Baada ya pale ndio nikaja huku miaka 30 years ago nikafundisha hapa kwenye nilitrain kidogo, kwa sababu tena ukija huku ukatrain kama mwalimu tena, nikafundisha in a secondary school na primary school, alafu nikatrain kuwa psychologist, ndo nimekuwa na practice psychologist for the last.
Okay. Sawa. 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 Okay. Na zaidi ulikuwa unafundisha masomo gani ya Dr. Mlewa?
Oh, nilikuwa nafundisha English na history, art subjects.
Okay, English Nation. Okay, asa. All right, sawa. Kwa hiyo ukafanya transition kutoka kwenye ualimu wa kawaida alafu ukaingia kwenye clinic, I mean child psychology. Tuambie sasa hiyo kwa nini ulibadilisha gia na hii inajikita zaidi kwenye mambo gani?
Nilibadilisha gia kwa sababu baada ya kuja huku niliona kwanza secondary school huku kama najua discipline ni tofauti na kule kwetu. Kwa hiyo sasa mimi shule ya kwanza niliyo
Oh, hamruhusiwi kuchapa watoto.
Ai, we wachape tena. Yani shule ya kwanza niliyokwenda ilikuwa secondary school moja katika mji wa Bristol pale.
Ndio.
Sasa nikiwa pale kulikuwa na chaos, yani hiyo ilikuwa ni chaos hiyo, viti vinarushwa huko na nini na nini, ukiwaambia anyway, it was difficult, lakini baadaye nikaona kwamba kwa nini watu yani kuna shida gani hapa watu wanashindwa kabisa kwa manage watoto darasani.
Oho. Yeah. Sawa.
Sasa baada ya kuinvestigate a little bit, nikaingia kwenye project moja ilikuwa inaitwa Behavior Support Project Bristol pale.
Sawa.
Sawa.
Sasa katika kufanya vile nika develop interest kutaka kujua kabisa the thinking behind all this behavior and so on. Ndio nikaingia nikafanya masters katika psychology, alafu nikafanya professional training tena psychology kumaliza madoctorate katika education.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo nia yangu ilikuwa ni kujua.
Kwa hiyo yani ukajua kwamba wewe ulitaka kujua hizi tabia za kurusha viti kwenye madarasa zinasababishwa na nini?
Ilikuwa ni hiyo one example hiyo na learning tu.
Sawa.
Kwa nini kuna huyu anajua sana kuliko mwingine, kwa nini mwingine anasema na matatizo haya na haya, lakini in learning, yeah.
Sawa. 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 Okay. Sawa. Excellent. Na siku yako, wiki yako ya kawaida inakuwaje? Kwa hiyo wewe unashauri shule, unashauri wanafunzi, unashauri walimu.
Oh, sasa hiyo ni combination hapa, kwa sababu kila psychologist kwenye timu yangu huko kwenye mji naofanya, mji unaitwa Cardiff, Wales.
Sawa, sawa.
Tuko timu yangu tuko 13, lakini shule tunazozicover ziko 129. Kwa hiyo kila mtu amepewa clusters. Kwa mfano labda mimi kwa mfano shule 20, na kuanzia hapa tunaanzia watoto from 0 to 25 ndio tunafanya nao kazi.
Sawa. Aha. Aha.
Sasa tunachoangalia kuna tunafanya all sort of things, consultation inaweza kuwa behavioral, learning, family issues na nini, na wanachokifanya ili kuweza ku access sisi, kuna program ambayo shule zinaandika kama ni consultation ili kuweza kutaka involvement ya psychologist.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo psychologist ambaye yuko attached kwenye ile shule atakwenda kufanya kwanza individual work, either group work or family, to work with the families na kufanya cognitive functioning, kujua mtoto yuko wapi katika kujifunza. Halafu baada ya hapo ndio unaweza uka develop intervention program ili walimu waweze kuitumia shuleni kuweza kusaidia watoto either wanao struggle katika kujifunza au wale more and able talented wanaoita wale gifted children.
Okay. Sasa tuende taratibu. Kwa Tanzania hiyo ni kama afisa elimu, kuna mtu Tanzania ambaye anafanya shughuli kama zako ama inakuwaje?
Kwa bahati mbaya, kwa unavyoelewa, hatujawa na educational psychologist, hatujawa na professional educational psychologist.
Okay.
Sana sana najua kuna clinical psychologist, psychiatrist, lakini sasa hawako kwenye education. Kwenye education pale Tanzania miaka mingi, lakini najua kuna special needs department kwenye Ministry of Education, lakini hakuna a trained psychologist.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo huwezi, kwa mfano,
Lakini nasema kwamba yule afisa elimu wa Tanzania yeye wanasimamia nini? Yani wanasimamia yani kwa ujumla wanasimamia mitihani, wanasimamia yani kwa maana kwamba ninavyokusikia hapa ni kwamba wewe unajaribu kuangalia tunaweza vipi tukaboresha hali ya mafunzo. Yani kwamba mtu anajifunzaje, yani unaingia katika ile tabia za kujifunza na kadhalika.
Yeah. Sisi ni tofauti kidogo kwa sababu hao kwa mfano naweza nisijue kabisa kazi ya afisa elimu, lakini yule ni administrator wa kuangalia elimu katika eneo lake either, lakini sidhani lakini sio psychologist, kazi yao ni tofauti na ya kwetu. Sisi ya kwetu is more
Sawa sawa. Kwa hiyo katika mfumo wa Uingereza kutakuwa na mtu ambaye anafanya hayo mambo ya afisa elimu, lakini nyie ni timu ya nyongeza kwamba wale afisa elimu ndio wanabaini kwamba shule fulani zina matatizo, alafu wanaleta timu yako, ama nyie mnakuwa tayari mko katika shule zote zinahitaji child psychologist.
Yeah, hapa bahati mbaya mfumo uko tofauti kidogo, hawana hiyo mtu anaitwa afisa elimu. Hapo kunakuwa tuna director, kila city inakuwa na director wa elimu.
Aha.
Alafu sasa kila shule kwenye system wanajua kwamba kila shule lazima kuwa mtu anaitwa special needs coordinator.
Sawa. Sawa.
Yani huyo ndio mwalimu ambaye yuko designated pale shuleni, iwe nursery, iwe secondary, iwe primary, iwe chuo, ambaye anaangalia sasa different learning needs ya watoto katika shule yake. Sasa kishaangalia wale ndo ana prioritize sasa kwamba huyu mtoto nafikiri anahitaji kuonana na psychologist.
Sawa.
Kwa hiyo wana refer wale watoto kwenye team. Sasa team sisi tunapeleka watu.
Sawa. Sawa.
Inawezekana mambo anaweza kuwa mtoto labda ana hizi developmental disorder au autism, sijui labda mambo ya additional nini attention hyperactivity disorder, sijui ana severe learning difficulties na mambo mengine mengine ni medical.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sasa kwa sababu ni medical, sasa hapa huwa tunafanya kitu kinaitwa multidisciplinary team Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ni complex case, kwa hiyo mimi psychologist nitakuwa pale, education psychologist, anaweza kuwepo na daktari, medical person there, anaweza kuwepo akawepo na clinical psychologist au psychiatrist, something kitu kama hicho.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo baada ya pale wote tunakubaliana program.
Okay.
Kwa mfano hata kwa wataalamu wa afya anaweza akasema huyu mtoto sema labda mtoto ana ni dystonia.
Sawa.
Haya, mtaalamu anatuambia kwamba labda kifanyike hivi na hivi na hivi na hivi, wale wa medical.
Sawa.
Sasa katika education mimi naingilia kama kwenye psychology of learning, nasema kwamba ili sasa tuwe na program ya kumsaidia huyu mtoto kujifunza, we need this and this and this.
Sawa.
Na yeye kisha kukubalika pale, ndio tunaikubaliana, shule inachukua pale, wana develop kitu kinaitwa individual educational needs ambayo sasa ita address needs za huyu mtoto.
Mtoto za kujifunza.
Yeah, kujifunza, behavior, everything, social skills,
Sawa. Yeah. Sio hizi sio kwenye changamoto, sio hizi sio kuaddress changamoto za afya ya akili. Hizi ni kuaddress huyu mtoto anaweza vipi akajifunza bado.
pamoja na hizo tu mental and health being ni part of it. Yeah, ni part pia.
Sawa. And then swali moja sasa, mnadili na spectrum nzima, yani ya kwamba watoto wenye ugumu wa kujifunza, ama pia mnadili na watoto ambao labda wanahitaji nyongeza, labda wanataka kwenda kwenye advanced classes, inakuwaje? Timu yako inahusika na the whole spectrum ama unakaa kule ambapo labda watoto wanahitaji msaada?
Yeah, the whole spectrum. Unaanzia mtoto ambaye ana significant learning difficulties, severe learning difficulties, general learning difficulties and more gifted and talented.
Sawa.
Wote. Kwa sababu unaweza kana mtoto yuko darasani lakini anakuwa bored because kazi wanayompa anayopewa pale yeye anaweza.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ambaye unachokiona pale ni manifestation ya behavior difficulties. Mara limfinye mtoto mwingine, litupe karatasi nini. Sasa sisi tunaingia pale, unaweza ukafanya some cognitive assessment ukajua kwamba this is a very talent, tutumie neno la zamani, intelligent person. Sasa kama yuko mtoto yuko very intelligent kwa kufuatilia na hivi cognitive tests ambazo umezifanya, sasa programu gani ambayo wewe utarecommend shule ilifuate ili kuweza awe occupied? Kama brain haiko occupied, obviously nitakuwa afanye mambo mengine, lakini kama yuko challenged, ndio mtoto anatulia, anafanya kazi yote yote hayo tunafanya.
Asante sana. Hapo umetupa shule. Kwa hiyo hata unaweza kukuta labda watoto wanakuwa hawako engaged ni kwa sababu wako bored, yani kwamba hawako challenged. Kwa hiyo sio kwamba mtoto ana matatizo, ni labda mazingira ya kujifunza ndio yana changamoto.
Exactly. Sasa hapo ndio tunaenda. Kwa hiyo ili kuweza kupata evidence za wewe kurecommend kitu, kwanza nitafanya kitu kwanza. Kama wamerifaa mtoto wa namna hiyo kwamba huyu mtoto bwana he doesn't listen in the class, sijui anafanya nini na nini, nitakwenda nitafanya observation in class, nitazungumza naye, nitazungumza na watoto, nitakuangalia na wazazi wake, nitaangalia different settings, anajibehave vipi akiwa darasani, katika kipindi gani, katika kisomo gani. Kwa hiyo unaweza ukakuta labda katika hesabu, yani ndio kwenye fujo, lakini unakuja kujua kwamba unapozungumza naye na kufanya test fulani, unajua huyu mtoto is a more able. Kwa hiyo kazi wanayompa ni ambayo iko 2 years behind him. Kwa hiyo ina maana pale anapoteza muda tu, hayuko engaged. Kwa hiyo kwa maana nyingine, kwa hiyo una recommend kwa mwalimu, bwana huyu mtoto is a very able learner, therefore program yake iwe tofauti, una differentiate by ability.
Okay.
Kwa hiyo tunaongea na, kwa hiyo angalia ability yake, mpe kazi.
Okay.
Kama unafundisha hesabu za kuzidisha za mpaka 4 mara 4, huyu mpatie mpaka 8 kwa sababu anaweza, na kadhalika.
Okay.
Yeah.
Hapo nimepata shule ya child psychologist anaweza akasaidia vipi familia. Sasa tupe tu mwenendo wako kwa muktasari kwamba na hili janga la COVID wazazi wengi imebidi sasa wageuke kuwa walimu. Yani kwa maana ya homeschooling na nini. Mmekutana na changamoto gani katika muda huu wa COVID-19 ambapo wazazi imebidi waanze kuchukua jukumu la walimu? Kuwa mzazi na mwalimu, hapo inakuwaje?
Hiyo imekuwa challenge kwa sababu kama mtakumbuka au kama mnajua taarifa za huku kwamba lockdown tulianza March. Sasa baada ya kuanza hapa kama kawaida, sasa kila service hizi tunaoitwa specialist services inabidi sasa develop programs ambazo unafikiri zitawasaidia wazazi na watoto nyumbani. Kwa hiyo moja wapo ambayo tuliifanya ni kuweza kukubaliana kwamba labda tutengenezwe hiyo homeschooling ambayo sasa wazazi watawasaidia watoto, kwa sababu hapa unaruhusiwa kutoka saa 1 tu kwa kufanya mazoezi au kwenda kununua essential issues kama vyakula na nini. Kwa hiyo muda wote ni watoto wako ndani.
Sawa.
Sasa challenge zimekuja kubwa sana, kwa hiyo nimezungumza kuhusu family, at family levels kwamba kwa mfano last week nimepata referral kama tano hivi kutoka kwa wazazi wana struggle na kwamba sasa kule kumekuwa na kwanza ni boredom na ni challenge mojawapo ni boredom within family.
Yeah.
Halafu ile routine inakuwa ni tofauti kwa sababu wazazi wengi pamoja na kwamba wako nyumbani lockdown, lakini wanafanya kazi nyumbani kwa sababu ya technology. Sasa na walimu wanafundisha, unafanya hizi kama hizi Microsoft Team nini, na anafundisha, au kama hafundishi, wa secondary school wanafundisha, wa primary school wanapewa pack, the different learning packs.
Sawa. Sawa.
Wakishapewa kule, tutatumaini kwamba wazazi waweze kuwasaidia. Sasa challenge tunaipata mojawapo ni kwamba kunakuwa na, sijui niseme ni ugomvi nini, yani kunakuwa na stress kubwa sana within family. Stress mojawapo ni kwamba wazazi walio wengi si walimu, anaweza kuwa amesoma nini na nini, lakini kwa sababu teaching is a craft, kwa hiyo ili kumweza kumwelezea mtoto fanya hivi na hivi, anashindwa. Mzazi anamwambia kwamba why can't you do it? Mbona wenzako wamefanya hizo hesabu umefundishwa, wewe fanya tu mwenyewe. Sasa hiyo ni stress, na inapoleta stress watoto wanaanza nyumbani pale, anaweza kuwa anasema huyu mtoto asikia anakuwa mbishi, anisikilizi na nini, na kwa sababu ya vile, na tunasema kwamba kwa sababu classroom is nini, home situation or home environment is decontextualized from the formal learning environment. Sio kama darasani kwamba kuna hizi mwalimu atamsaidia hiki, atamuonyesha jinsi ya kufanya vingine, atamuuliza kama alivyofundishwa, kwa nini umeshindwa hapa? Hebu ngoja, umejaribu hii. Sasa mzazi hawezi kufanya hivyo. Sasa ile stress imekuja kiasi kwamba watoto sasa mzazi hamwelezi vizuri, kwa sababu ile kazi labda mwalimu mzazi haielewi, kwa hiyo hawezi kumweleza vizuri. Matokeo yake ina distort working memory, na working memory ndio important in learning. Kwa hiyo mtoto hawezi kukumbuka which is which. Kwa hiyo kwa kuwa working memory imekuwa distorted, anawaza zaidi, anakuwa anxious. Sasa anxiety inapoongezeka
Hebu ngoja tuende hapo, hebu tuende hapo taratibu, maana umetuingiza hapo kwenye working memory afu kama umetuacha yani. Yaani hiyo working memory imekaaje yani?
Yani hapo sasa kwenye functioning, katika kujifunza kuna vitu vingi sana mtoto ambavyo anatakiwa awe nao katika hiyo kitu wanachoita cognitive functioning. Kwanza ile verbal ability, uwezo wa kuelewa vitu mbalimbali, either common sense, social language and making judgment.
Sawa.
Hivyo vyote mtoto lazima awe anajua ana hiyo verbal ability. Kuna working memory. Working memory is important kwa sababu una hold information. Kwa mfano hesabu, una hold info, unasoma somo nani swali, unalielewa, una choose operation, ili wanataka nijumlishe nitoe, wakati una yote hayo yako kwenye working memory. Sasa nianzie wapi? Yote hiyo inakuingiza kwenye hicho kitu wanachoitaga metacognitive thinking, kwamba the thinking about the thinking.
Sawa.
Kwa hiyo sasa nifanye hiki au nifanye hiki. Sasa ukiwa una wasiwasi hujui, mzazi anasema wewe fanya tu, una wasiwasi kwamba hili sijui, ina distort the whole system pale. Kwa hiyo huwezi kufanya, efficiency yako inaondoka.
Kwa hiyo kwa kifupi wanasema yani kama mtoto au mzazi ana taharuki, hali yake ya kujifunza umeshaichafua.
Yeah, hiyo ni mojawapo. Na utaona tena nimesi mambo ita manifest katika hali mbalimbali. Cognitive memory itakuwa impaired, atakuwa na difficulty katika concentration, atakuwa vile vile ile na loss of previous skills, amesahau kwa sababu ya hiyo distorted working memory. Kama alishajua shuleni, sasa mzazi anamwambia ambaye labda hajui, kwa hiyo anakosea. Utaona behavior issues, labda anaanza kukosa interest, anakasirika mtoto, labda anakuwa socially withdrawn, au pengine anaweka tu nitafanya kesho, au unaenda over and over the same thing, anachora chora vitu ambavyo havijulikani, au anaanza kushindwa. Kwa mfano anashindwa hata kulala sasa kwa sababu ya hivyo vitu. Physiologically hapa anaweza kukosa kulala, headache, mara anasema naumwa kichwa, naumwa tumbo, yote hizo ni reaction, ni stress za namna hiyo. Emotionally ndio hivyo, anakuwa na low mood, sadness, labda anxiety, anger, loneliness, shame na vitu mbalimbali.
Hivyo vyote vinatokana na hizi stress induced situation.
I say umekwenda deep sana hapo kwenye kujifunza, lakini nakushukuru maana hichi ni kitu ambacho wengi tunakuwa tuna struggle nacho. Mimi mwenyewe inabidi anze kujifunza hesabu za darasa la tano. Sometimes zinanitoa jasho, kwa hiyo ni ndio manake. Sasa ngoja nimwete nani Dr. Lema. Sijui Dr. Lema uko karibu, utest mic kidogo.
Ndio.
Dr. Lema karibu.
Asante.
Safi. Nakushukuru sana Dr. Lema kwa kujiunga nasi. Naomba tu ujitambulishe kwa wasikilizaji. Karibu Dr. Lema.
Asante sana. Kwa majina naitwa Isaac Lema, ni msaikolojia tiba au kwa lugha ya Kiingereza ndo tunasema clinical psychologist.
Sawa.
Ni mwajiriwa, nafanya kazi Chuo Kikuu cha Muhimbili, lakini pia tuna majukumu mengine ya kitaaluma nikiwa kama mwenyekiti wa chama cha wataalamu wa afya ya akili Tanzania kwa sasa, na pia nikiwa kwenye kamati kuu ya kiutendaji ya chama cha wanasaikolojia Tanzania.
Sawa. I say.
Lakini karibu
Una kofia nyingi sana.
hapo, kwa sababu kuna wakati ambapo inabidi usukume gurudumu ili wengine sasa walichukue.
Sawa. Sasa tuelezee tu kwa lugha rahisi, daktari wa saikolojia tiba anahusika zaidi kwenye mambo gani? Ni muda gani inatakiwa tukufuate wewe badala ya kumfuata daktari wa magonjwa ya akili?
Nikizungumzia upande wa saikolojia tiba, nitarudi nyuma kidogo kwenye sayansi ya biolojia, ya kwamba katika mfumo wa akili kuna mfumo wa akili ulioko kwenye mwili ambao tunauita kwa lugha ya Kiingereza nervous system, ambao kibiolojia unasomwa na unafahamika.
Sawa. Sawa.
Lakini pia kuna ule mfumo ambao ni wa utendaji kazi wa huo mfumo ambao tunasema sasa ndo ile akili yenyewe, ambao kwa lugha nyingine ni ile ambayo hauwezi kusema kwamba unaigusa kama unavyogusa ubongo na uti wa mgongo na mishipa ya fahamu.
Sawa.
Kwa hiyo sasa tunapozungumzia kwa upande wa daktari, ni yule ambaye ana elimu ya udaktari, ya kwamba amesoma shahada ya udaktari hapa Tanzania au mahali popote inapotambulika, na baada ya kuhitimu sasa akabobea katika swala la masuala ya afya na magonjwa ya akili. Kwa hiyo anausoma huo mfumo na anasoma pia masuala yote yanayohusiana na mfumo wa akili ule ambao ni wa mwili na nje ya mwili.
Sawa.
Lakini sasa tukizungumzia saikolojia, hii ni elimu ya sayansi ya kujua jinsi mfumo wa akili unavyofanya kazi pamoja na tabia. Kwa hiyo huyu ni yule ambaye amesomea upande wa kuelewa tabia za binadamu zikoje na utendaji kazi wa ule mfumo, ambapo hapo tunaangalia kimtazamo. Amezungumzia Dr. Mlawa hapo kwa swala la cognitive, ambapo tunasema sasa ndio ule utendaji kazi wa akili wenyewe. Lakini pia kuna masuala mengine ya uhusiano kati ya ule utendaji kazi wa akili na mwili na maeneo mengine kama ilivyo afya ya akili, ya kwamba ni ule ustawi wa kuelewa uwezo ulionao, ya kwamba tunaangalia ule uwezo ability, lakini pia jinsi gani unavyoweza kuendana na mambo ya msongo ya kila siku, lakini pia jinsi gani unaweza kuchangia kwenye jamii yako na pia kuzalisha na kuishi maisha yenye furaha. Kwa hiyo hayo yote yanaijenga ile saikolojia. Kwa hiyo huyu mmoja anakuwa na mkondo wa saikolojia, huyu mwingine anakuwa na mkondo wa kiutabibu ambao unabaki. Sasa inamtofautishaje yule mwanasaikolojia tunaposema sasa huyu ni mwanasaikolojia tiba labda na huyu mwanasaikolojia bobezi kwenye masuala ya elimu, na kuna wengine tunasema ni mwanasaikolojia jamii, kuna mwanasaikolojia afya. Kwa hiyo tunapozungumzia tiba, ina maana ni yule ambaye anatumia tiba za kisaikolojia kwenye kutibu matatizo ya afya ya akili na magonjwa ya akili. Ndio.
Sasa hapo kwenye saikolojia, kwa hiyo tuseme saikolojia inaweza zaidi iko kwenye mambo ya tabia tabia na kuliko fikra.
Iko kwenye tabia na fikra, kwa sababu tunapozungumzia cognitive sasa hapo ndo kuna mawazo na fikra ndani yake, ambapo ndo tunaposema kwamba katika ile milango ya fahamu tunapopata zile taarifa, ina maana kwamba pamoja mfumo ule wa mwili ulioko mwilini unafanya kazi, lakini kuna macho yanayoona na kutafsiri lile jambo. Kwa hiyo kuna swala la mtazamo ambao tunasema kuna perception, kuna maswala ya sensation ambapo mtu anavyochukulia ile hali ya mwitikio wa mwili, lakini pia kuna maswala ya kumbukumbu. Kwa mfano amezungumzia pia daktari aliyepita akazungumzia maswala ya memory, kumbukumbu. Kuna maswala mengi ambayo tunayagusia kwa kweli. Kwa hiyo ukiangalia ni mapana na Hatuwezi kuyazungumza yote, lakini kwa ujumla wake niseme ule utendaji kazi wa akili ambao sio ule mfumo wa kusema tunaenda kuugusa, ule ulioko kama ubongo, uti wa mgongo, licha vina uhusiano huwezi kuvitenganisha. Ndio.
I say, yani nye mmebobea kwenye mambo mazito sana. Sasa turudi tu, mimi najaribu kurudi hapa ambapo sisi tupo. Kwa hiyo kwenye issue ya mahusiano imekaaje?
Ndio.
Mahusiano ya kifamilia. Kwa hiyo kama kuna issue kwenye mahusiano ya kifamilia, nadhani tutakuja kwenye psychologist na sio psychiatrist, sio? Au
Mara nyingi tunapozungumzia hapo saikolojia ni nyumbani, licha pia kwa psychiatrist ni sehemu muhimu kutokana na kazi anayoifanya.
ndio. Sawa.
Kwa hata ukiangalia kwamba tunapozungumzia kumuona mgonjwa, tutazungumzia pia pande zote. Psychiatrist kuna maswali atakayouliza ili ajue kwamba huyu mtu, je, nitampeleka kwa mwanasaikolojia ili afaidike zaidi. Na mimi kuna maswali nitakayouliza, hata kama anatumia dawa, mimi siwezi kumwandikia dawa kwa sababu sio utaratibu wa psychology kuprescribe.
Sawa.
Lakini nina uwezo wa kumuuliza dawa anazozitumia na anajisikiaje kwenye vile, ili kuangalia ufuasi wa dawa na kumshauri pia kurudi kwa daktari wake kuzungumzia masuala ya dawa.
Sawa.
Kwa hiyo yani ukiangalia tunafanya kazi kama team, hauwezi kujimega na kusema utasimama mwenyewe.
Okay. Sasa bado naenda tu mdogo mdogo kujaribu kutafuta kwa lugha rahisi, manake huku Marekani wengi wanazungumzia therapist, I saw my therapist, ama kuna familia ambazo inabidi labda wanataka kwenda kuweka mama na baba sawa, kwa hiyo wanakwenda kwa therapist. Wale therapist zaidi wanakuwa ni psychologist, psychiatrist, ama psychologist, psychiatrist wote wanaweza kuwa therapist.
Nikizungumzia therapy ni tiba ambayo ni tiba ya maongezi.
Sawa. Sawa.
Na hii ni mafunzo au ni maarifa ambayo mtu yeyote anaweza kujifunza pia kwa wakati fulani.
Sawa.
Kwa hiyo unaweza kushangaa pia kuna psychiatrist ambaye amejifunza aina fulani ya tiba ya maongezi na kuweza kutoa.
Sawa.
Kwa sasa hao wanaoitwa psychotherapist, ina maana ni anatoa tiba ambayo ina mrengo wa kisaikolojia ambayo ana ujuzi nayo.
Okay.
Sasa na hizi kuna wengine wanaweza wakabobea wakasema mimi ni family therapist, ya kwamba nashughulika na masuala ya matibabu ya maongezi kwenye familia.
Sawa. Okay. Okay.
Na mwingine akasema labda yuko eneo la matibabu ya eneo lingine. Kwa hiyo hayo ni maarifa na ujuzi ambao mtu anakuwa nayo, lakini yule anayesomea saikolojia wengi pia wanapata nafasi ya kujifunza hayo. Kwa mfano, kwa mtu aliyejifunza tiba za kisaikolojia, ina maana ya kwamba anatakiwa kuzitoa, lakini anaweza pia kuwa psychotherapist.
Okay.
Licha ya kwamba sasa kama ameshakuwa clinical, ina maana ya kwamba ile inabeba yote ndani yake. Huwezi tena kusema mimi ni clinical psychologist au saikolojia tiba alafu tena ukasema ni psychotherapist. Utakuwa kama unachanganya mambo, kwa sababu huyu mkubwa akashabeba na yule wa ndani. Yaani sasa na kusema mimi ni baba alafu na mtoto.
Sasa I say, yani we ndazidi kukuhoji ili kukuweka sawa, maanake najaribu kukuweka kwenye jamii yetu, kwamba wengi hata kwamba kuna issue kwamba kuna magonjwa ya akili bado ni issue, kwamba kuna issue katika mahusiano, na hivi vitu vinaweza vikatatuliwa kwa kuongea, na umesema vizuri tu kwamba kuna tiba kwa njia ya maongezi, kwamba tu mnaweza mkaliongelea jambo kwa kina chake na kwa vipimo na mkafikia suluhu ambayo ikaweka kuendelea mambo mbele. Kwa hiyo najaribu tu uangalie ni jinsi gani utawaelezea wasikilizaji ili waelewe mchango wenu. Lakini tuvuke tu hapo kwenye hii COVID-19 na mambo ya taharuki na nini. Mnaonaje nyie katika tasnia yenu, mahusiano yamekuwaje? Maana huku familia ziko kwenye stress kubwa sana. Sijui hapo kwetu Tanzania panakuwaje?
Kwa kweli kusema kweli hali ni tete, na kama ninavyoweza kuzungumza tu kuhitimisha lile ambalo tulikuwa tunasema ni kwamba ili mtu asitoke amechanganyikiwa kwenye hilo tulilokuwa tunajadiliana, ni kwamba akizungumza psychiatrist ni yule anayetibu kwa njia ya dawa kwa lugha nyepesi tu, na yule psychologist ni anayetibu kwa njia ya maongezi.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sasa tukirudi hali ilivyo hapa, kwa kweli kuna hisia mbalimbali kutokana na hili janga la virusi vya korona.
Aha.
Na hizo hisia tukianza kuzitaja utakuta kwamba Watanzania wengi inawezekana mmoja anayo mmoja, mwingine anazo mbili, wasiwasi upo, Hofu tumekutana nayo, lakini tumekutana pia na msongo ambao kwa lugha ya Kiingereza ndo tunasema stress.
Mhm.
Lakini pia tumekutana na wenye huzuni wanaojiona pia wapweke, kwa sababu tunaishi kwenye utamaduni ambao tunapendana, tunatembeleana, tunakutana, tuna vikao vingi, vikoba, tuna mambo mengi ya kutufanya tuwe pamoja, naona Na hata yale makundi pamoja kwamba tuna makundi kwenye mitandao ya kijamii bado yana nafasi yake ya kukutana ana kwa ana.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo upweke upo na watu wengi pia wameanza kuzungumzia hizo hali wakipitia, lakini wapo ambao wamepitia huzuni ya kupoteza wapendwa wao, na kama yupo ambaye pia yuko mmoja wapo, niseme poleni sana na pole kwa Watanzania ambao wamepoteza wapendwa wao kutokana na hili janga la virusi vya korona, na tutamani iwe hivyo, lakini wakati mwingine tunasema kwamba sasa limetokea, basi ni namna gani tunaweza kusaidiana kutoka kwenye hayo maumivu ambayo yanatokana na hiyo misiba, ili tuweze kuangalia pia yajayo na kuwalinda wale ambao bado wako hai.
Mhm.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine utagundua pia wapo ambao wanapata taharuki ya kwamba wanakuwa wameshakabiliwa na zile wasiwasi na umeanza kuleta mabadiliko katika maisha yao. Lakini zipo hali ambazo sasa hivi zimeanza kutokea kwamba watu wanapotelewa sasa na vile vitu vyao vya thamani au vilivyokuwa vinawasaidia kuendesha maisha yao ya kila siku. Kwa mfano, wapo ambao wamepoteza aina ya biashara walizokuwa wanazifanya. Wapo ambao sasa hivi waliokuwa labda kwenye mfumo ambao sio niseme ule mfumo ambao ni wa sekta binafsi, wengine wameanza kupunguzwa kazi, wapo wengine ambao wamepoteza kazi, na wapo ambao pia mapato yao yamepungua, lakini sasa wakati mwingine pia shinikizo kutoka kwa wale ambao wana sehemu katika hiyo miradi yao, kwa mfano baba mwenye nyumba au mwingine shinikizo kutoka kwa yule kodi, anatakiwa kulipa kodi.
Mhm.
Kwa hiyo ukiangalia kusema kweli hali ni ngumu kwa namna moja au nyingine, ambayo inamfanya pia mtu sasa akitazama na ulimwengu unavyobadilika badilika ajue amkimbilie nani.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sasa ile hali ya kukutana na lugha inayosema maisha ni magumu, tumepita kwenye wakati wa kusema pambana na hali yako, sasa tunaanza kusema aisee, hili tatizo unaliona hili tatizo. Yaani unajaribu kumuelewesha mtu ili naye alione kajisi unavyoona, achukue kile kitu na kuweza hata kufikiria jinsi gani ya kukusaidia, kwa sababu hali kusema kweli ukienda kwenye jamii bado kuna taharuki kubwa.
Mhm. Sasa na umeelezea vizuri tu na umeelezea kwa mapana. Naomba tu wakati tutaanza kuvuka tuende kwa Dr. Kajula, lakini hebu tudokezee, kuna familia ambazo zina okay, so familia nyingi zinapita kwenye hichi kipindi kigumu, lakini utaona kwamba kuna familia ambazo mahusiano yao yanakuwa kwa karibu zaidi, na kuna familia ambazo mahusiano yake yanatetereka zaidi na hizi hali.
Ni kweli.
Sasa vitu gani vinapelekea kwamba familia moja yani inakuwa brought close together na familia nyingine unakuta kwamba inaanza kusambaratika kadri inavyokutana na huu mtihani?
Asante. Sasa nikijikita kwenye swala la mahusiano, kama tunavyofahamu mahusiano ni mawasiliano, ya kwamba tunajenga mahusiano mazuri kukiwa na mahusiano mazuri, kukiwa na mawasiliano mazuri.
Mhm.
Sasa kabla hata ya kuja kwa hili janga, kuna familia ambazo pia nazo zilikuwa zinapitia changamoto, lakini pia kuna familia ambazo zilikuwa na mahusiano mazuri, lakini pia ziko familia ambazo zilikuwa hapo katikati. Sasa baada ya kuja kwa hili janga, kusema kweli kuna changamoto kubwa ambazo zimeikumba familia.
Mm. Mhm.
Changamoto ziko nyingi, lakini mimi nitajikita labda kwenye chache. Nianze ile ya kwanza, baada ya ile tarehe kutangazwa shule zimefungwa, vyuo vimefungwa.
Mhm.
Ina maana ya kwamba familia kama alikuwa amebaki baba na mama mjini au popote, sasa ni ile familia ambayo sasa watoto wanatakiwa warudi nyumbani.
Mm. Mhm.
Sasa kwa mfumo wa elimu ulioko Tanzania tunaufahamu vizuri ya kwamba una miaka yako 7, miaka 6, kama utaendelea form 5 na form 6, 6 na vyuo. Sasa ukiangalia hapa kuna kundi linalokuja nyumbani ambalo hatujui malengo yao ni nini wakifika. Kwa sababu likizo uko likizo, tunajua tutakuwa na wewe kwa mwezi mmoja, baada ya hapo utarudi shule.
Mhm. Mhm.
Lakini hii ni likizo ambayo sio rasmi. Kwa kile kitendo cha kutangaziwa tu ya kwamba warudi nyumbani, mtoto atapiga simu, nahitaji ada na nahitaji nauli.
Mhm. Mhm.
Wangapi walikuwa wamejipanga kuwatumia watoto nauli kwa kipindi hicho? Kwa sababu hatuwezi kujua. Lakini amefika nyumbani, wakati huo huo amefika nyumbani, wewe una utaratibu wa kwenda kazini bado kutafuta hiki na hiki na kile.
Mm.
Kwa hiyo familia nyingi zimekutana na mabadiliko ya kwamba sasa tuko watoto wapo nyumbani na hatuna jinsi ya kufanya.
Mhm.
Lakini sasa kuna ambao walianza kusema, oh, sasa watoto wako nyumbani, tuwaulize zile shule tunazolipa ada, tunafanyaje?
Zile shule zikasema sasa sisi ili kuwasaidia na nyie mmeendelee kulipa ada ili angalau na hao walioajiriwa wapate hata vimshahara, basi inabidi tuingie online au tuingie kwenye mtandao kuendelea kutoa mafunzo kwa watoto wenu. Tutakuwa tunatoa labda kazi za nyumbani na mwisho wa siku nyie mtakuwa mnazisimamia.
Mhm.
Sasa nadhani mnafahamu ile tunasema mfumo au mfumo wa kifamilia, baba, mama na watoto.
Mhm. Mhm.
Uhusiano kati ya baba na mtoto kitanzania nadhani unafahamu.
Mhm.
Ile malezi nadhani dada Sajo atazungumzia kwamba baba ni authoritative huko nyumbani, lazima azungumze tu wote tu, akikohoa watoto wajue jinsi gani baba amezungumza. Nadhani haya yote utakuwa yanafahamika. Sasa wakati huo huo,
Labda tu uyaelezee, maana sio familia zote ziko hivyo.
ya ni kweli, lakini ninachozungumza ni kwamba kuna familia ambayo baba yeye ni yule mtu ambaye ndo muamuzi wa mwisho na analolisema wote wanatakiwa kutii.
Mhm.
Sasa kwa mwisho wa siku hao wanaporudi, na wakati huo huo anatakiwa kutoka kwenye ile nafasi yake ya kuwa baba na kuwa mwalimu, ni changamoto. Lakini wakati huo huo pia ambacho tunakiona ni kwamba huyu anasema kwamba asipofanya hizi kazi, kwa sababu anajaribu kuchukua kwenye wale ambao wako kwenye umri wa kupata msaada sekondari, angalau unaweza kumwambia hebu muulize na mwalimu na wewe uongee naye ili mjue mnafanyaje. Lakini kwa wale walioko shule ya msingi naona changamoto kwamba mzazi unatakiwa uzisimamie.
Mhm.
Na wakati huo huo kuna wengine wanawapeleka boarding ili kukwepa hilo hata hilo jukumu la homework za jioni.
Mhm.
Unaona? Kwa sasa tumefika mahali ambapo hauna ile tunasema njia mbadala za kukufanya urudi kwenye namna ambavyo utaweza kukabiliana na huo msongo. Kwa hiyo wazazi wengi kweli tumekabiliwa na msongo. Sasa
Sasa wewe utulie tu hapo. Nimesikia kitu kimoja kizuri sana kwamba mahusiano ni mawasiliano. Kwa hiyo utabidi tupe saa mbinu za kuwasiliana, maanake sio rahisi wakati wote ukiwa na msongo kuwa na mawasiliano mazuri.
sawa sawa
Kwa hiyo itabidi tuweke sawa.
kabisa.
Dr. Lusajo, sijui upo karibu? Wewe utesti mic kidogo.
Nipo.
Naona umesikia mwenendo wa mazungumzo. Tulianza pale na Dr. Mlewa akatupa saikolojia ya kujifunza. Dr. Lema hapa akatuacha na hii issue ya kwamba mahusiano ni mawasiliano. Sasa na wewe nadhani uko kwenye saikolojia tiba. Hebu kwanza jitambulishe, alafu tupe tu mwenendo wa unahusika na mambo gani zaidi. Karibu Dr. Kajula.
Asante. Mimi naitwa Lusajo Kajula. Wanyakyusa wanasema Lusajo.
Sawa.
Kwanza Isaac ni mwanafunzi wangu jamani, nimemfundisha master's degree.
Oh, aseme shikamoo, aseme shikamoo.
Hapo shangilio jamani, hapo shangilio, shikamoo.
Kwa kweli, yeah. So
Tuone kama amefuzu ama vipi. Kwanza nimeanza na mwanafunzi alafu mwalimu anakuja kufuta yote.
yani kwa kweli
Utakoma Isaac.
no, mi naona mi nisiongee kitu, Isaac ameshamaliza.
Safi sana. Karibu, karibu.
Yeah, lakini yeah, so najisikia fahari sana. Alikuwa mwanafunzi mzuri na ni mwanasaikolojia tiba mzuri sana.
Safi.
Kwa hiyo mimi nilikuwa Muhimbili kwa miaka kama 19 na hatimaye miaka 4 iliyopita nikabadili kazi.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hivi nafanya tu utafiti, niko na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto au UNICEF.
Sawa. Sawa.
Niko kwenye ofisi yao ya utafiti ambayo iko Florence, Italy, lakini mimi nafanyia kazi nyumbani.
Sawa.
Kwa hiyo niko Tanzania.
Sawa.
Kwa hiyo kule mimi ni mchambuzi wa utafiti na nimebobea kwenye masuala ya malezi, at least kwenye tafiti nilizofanya huko nyuma na naendelea nazo, afya ya vijana wa umri wa balehe na umri wa vijana wadogo mpaka miaka 25.
Sawa. Sawa. Sawa.
Niko kwenye pia mahusiano na ujinsia,
Mhm.
yeah, na unyanyapaa pia kwenye hasa kwenye maisha ya virusi, watu wanaoishi na VVU.
Sawa.
Na sasa hivi kwenye hii ya COVID, unajua ukiwa mtafiti unakuwa vitu vingi sana unatamani uchambue vitu vingi. Kwa hiyo kwenye hii ya COVID nimeshaanza kuona kuna unyanyapaa sana.
Mhm. Mhm.
Watu wakihisi kwamba ni yani kuna unyanyapaa sana. Kwa hiyo yeah, unyanyapaa pia ni kitu.
Mm. Labda uelezee tu mifano ya unyanyapaa unakuwaje kwaje yani.
Kwa hiyo unyanyapaa ni neno linaitwa kwa Kiingereza ni stigma.
Sawa.
Nakumbuka mara ya kwanza tulifanya utafiti kuhusu unyanyapaa mwaka 2001.
Mimi na Dr. Jesse Mbwambo, wengi wenu mtakuwa mnamfahamu.
Sawa.
Kwa hiyo hata neno la unyanyapaa kwenye utafiti hatukuwa nalo.
Sawa.
Kwa Kiswahili, na mnakumbuka wakati Rais Mwinyi ndo alilianzisha hilo na tulienda sehemu mbali mbali.
Sawa.
Kwa hiyo neno stigma ni linatokana na stigmata, ile alama za Yesu alizowekwa msalabani, kwamba ni doa. Kwa hiyo hivi hali ya watu kumuona mtu mwingine, na saa nyingine kuna mtu anajinyanyapaa mwenyewe lakini anajiona ana doa au ana kasoro. Ndio hiyo nimeanza kuiona kwenye simulizi za watu waliopitia COVID au watu wakihisi kama huyu labda anaweza kuwa nayo. Watu wanakuogopa, watu wanataka kukutenga. Kwa hiyo naona kama ni hali, of course ni hali inayoendelea kwa sababu hii ni kitu kipya kwa karne hii. Lakini nadhani labda zamani Frank, labda mlivyoanza mlizungumzia kwamba hii sio mara ya kwanza aina hii imetokea ya mafua makali ya corona. Kwa hiyo hii COVID-19 of course ni mpya kwa kizazi chetu, kwa sababu ilivyotokea mwaka 1918, 19, hata baba yangu alikuwa hajazaliwa. Kwa hiyo ni wachache sana walio hai ambao waliishi enzi zile. Kwa hiyo kwa kizazi chetu hii ni mpya. Kwa hiyo of course na upya wake ndio maana watu kwa kweli kuogopa kwa ubinadamu ni hali unayoielewa, lakini bahati mbaya kama ikikutokea ndio utahisi vibaya na unaweza kupata madhara.
Sawa. Yeah. So useme kwamba labda watu wananyanyapaliwa kwa sababu uelewa unakuwa mdogo. Mimi nakumbuka kwamba kipindi cha ukimwi hiyo pia ilikuwa ni issue kubwa sana. Kwamba mtu akionekana labda na dalili za kuwa na ukimwi watu wanajaribu kumtenga. Unafananisha vipi na kipindi kile cha ugonjwa wa ukimwi?
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo hiyo kutokujua ni kitu kimojawapo kinachosababisha unyanyapaa, lakini sio kitu pekee.
Mhm. Mm.
Pia kinavyofanana na ukimwi ni ile hali ya kutokuwa na majibu, hakuna dawa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unyanyapaa unakuja, uoga unakuja kwa sababu kama hakuna dawa mimi sitaki kupata.
Mhm.
Kwa hiyo kutokujua, lakini pia kwamba mbona hakuna majibu.
Mhm. Mhm.
Nadhani mpaka siku tutakapopata aidha chanjo au tiba inaweza ikasaidia sana kupunguza.
Mm. Mm. Hii ilikuja kwenye unyanyapaa kwenye wakati tunaanza kutoa ushauri wa watu wengi kuvaa barakoa. Wengi walikuwa wanaogopa kuvaa barakoa, maana tafsiri kwenye jamii ilikuwa kwamba endapo unavaa barakoa wewe ndio mwathirika, ambayo kidogo huwa inaleta sintofahamu kubwa sana, na kiasi kikubwa tulijaribu kwamba to encourage watu wengi iwezekanavyo wavae barakoa. Kwa hiyo kama kila mtu anavaa barakoa, hakuna mtu wa kumnyanyapaa mtu mwingine, na pia unakuta tayari tunajikinga kwa pamoja. Sijui kama hilo, kama mtafiti mmeangalia angalia hiyo issue kwenye barakoa specifically.
Ni kweli kabisa. Halafu kwa hiyo kuna mambo mawili kwenye barakoa. Kwanza, mwanzo unajua hata wataalamu wa afya pia hiki ni kitu kipya. Kwa hiyo hata ujumbe uliokuwa unatoka mwanzo kuhusu kuvaa barakoa kwa wataalamu wa afya, walikuwa wanasema mtu mwenye maambukizi ndio avae ili asiambukize wengine.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ikachangia sana unyanyapaa, kwa sababu ni kama sasa umejiwekea alama kwamba jamani, mimi ndio nina maambukizi.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini kadri inavyoenda na watafiti tunazidi kusoma, hata mimi pia kusoma na wewe utakuwa umeona kuna tafiti ambazo zimefanya matumizi bora ya barakoa.
Mhm. Sawa.
Nadhani hata naibu waziri wetu kuna wakati alisema, Dr. Ndugulile, kwamba hizi za nguo hazisaidii.
Mhm.
Lakini jinsi tunavyozidi kusoma tunaona kumbe kama wewe unafanya labda operation ukivaa ya nguo ni mbaya, lakini mtaani kila mtu akivaa ya nguo maambukizi yanapunguza kwa kiwango kikubwa sana.
Mhm. Sawa.
Kwa hiyo tunarudi pale pale kwenye kukosa au upungufu wa ufahamu. Kwa hiyo cha pili kuhusu barakoa, ngoja kwanza Frank.
Sasa hapo hapo. Yeah.
Kwa hiyo cha pili kuhusu barakoa, mwanzo niliona pia kwamba nadhani pia ukiwa mwanasaikolojia unapenda kusoma tabia za watu.
Yeah, yeah. Sawa.
Pia mwanzo kulikuwa na aibu. Unajua binadamu si tunapenda kuonekana vizuri.
Aha.
Kwa hiyo sasa barakoa bahati mbaya hakuna inayempendeza, na Wakati wanavaa watu wachache ilikuwa kwamba mtu anaonekana kituko fulani hivi, lakini sasa hivi kwa sababu kila mtu anavaa, kwa hiyo kila mtu anachekesha, kwa hiyo hakuna tena ile aibu.
Aha.
Kwa hiyo matumizi yanazidi kuongeza.
Yaani hapo umeleta neno zuri sana. Kwa hiyo kama wote tunachekesha, tunasahau kuwanyanyapaa watu wengine.
Yes. Na imeondoa sasa ile lebo ya kwamba labda yule ana maambukizi. Kwa hiyo nadhani jinsi tunavyoenda.
Yeah. Sasa wewe umejikita kwenye vingi sana Dr. Kajula, nikasema tujaribu tujikita kwenye malezi. Maana Dr. Mlewa alitupa kwenye mambo ya kujifunza, wazazi sasa hivi ndo walimu, alafu kuna issue ya mahusiano yanategemea zaidi njia ya mawasiliano. Tupe wewe msimamo wako katika malezi vipi? Maana mimi nadhani tumepitia malezi ya kawaida na ningesema kwa kiasi kikubwa niko poa, japokuwa nadhani nyie mkija mkiangalia mnaweza kusema labda fimbo sio nzuri sana.
Kwa hiyo of course fimbo, mimi sio muumini wa fimbo kabisa. Kwanza mimi mwenyewe ni muoga sana. Kwa hiyo bahati nzuri baba yetu, kuna mdogo wangu mmoja tu ndo alikuwa mtundu sana, alikuwa anachapwa sana. Lakini mimi na dada yangu na mdogo wetu mwingine hatujachapwa. Na nyumbani mimi sijawahi kuchapwa, na watoto wangu sijawahi kuwachapa hata siku moja. Na
Sasa wewe unafanya, unapiga time out.
binti mkubwa na wiki hii atakuwa na miaka 20 na anayemfuatia na miaka 15. Na wana tabia nzuri at least, yeah.
Hongera sana.
Kwa hiyo kuna
Lakini sasa wewe unafanyaje? Hebu badala ya kuwachapa una discipline vipi?
Kwa hiyo yeah, tena umetumia neno zuri sana kudiscipline. Kwa hiyo kwanza nadhani tubadilishe dhana ya kwamba sio kwamba kufundisha, yani inatakiwa iwe ni mafunzo na sio kuumiza. Kama unataka mtu ajifunze, sio lazima umuumize. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo kwanza mimi huwa napenda kuzungumza nao tangu wakiwa wadogo. Nakumbuka mume wangu alikuwa saa ingine ananicheka, labda mtoto alikuwa na miaka 3, namuuliza kwa nini umefanya hivi, hebu nielezee. Anasema unaongea nao kama watu wazima, eti labda itasaidia, lakini imesaidia. Kwa hiyo kwanza napenda kuelewa kwa nini amefanya kitu fulani, kwa sababu anavyonielezea mimi na yeye pia anajisikiliza. Kwa hiyo yeye mwenyewe pale pale anaanza kuona kabisa kwamba mbona hiki kitu sio. Na ilifika mpaka umri kidogo tu anaanza yeye mwenyewe labda anaweza akaniambia kwamba yani mama, nimefanya kitu fulani lakini sikutakiwa kufanya hivi. Kwa hiyo sio kila wakati pia lazima utoe adhabu. Lakini kama kosa limerudia, na ni vizuri tutakapoongea zaidi kuhusu malezi, ni vizuri watoto wajue mipaka. Kama mtoto hajui kwamba hiki hapa, yani kama nchi mnaishi afu hakuna labda katiba, hakuna sijui sheria. Kwa hiyo wewe huwezi kujua kama umevunja sheria, maana mbona hatujawahi kuongea kwamba hiki kitu hakiruhusiwi. Kwa hiyo kama kuna mipaka inajulikana, kwa mfano mtoto ametoka shule, anatakiwa kufanya nini akitoka shule? Anatakiwa labda kila mtu, kila familia ina kanuni na taratibu zake.
Sawa.
Labda akirudi sijui ale kitu au anywe kitu, apumzike kidogo, aangalie madaftari. Sasa kama inategemea shule, kama tulizosoma sisi tulikuwa hatuna homework. Watoto wetu wengi kwa kweli wa sasa hivi wana homework. Kwa hiyo kuna muda wa homework, kuna muda wa kucheza. Kila familia ina kitu chake. Sasa kama hajatimiza kile kilichotakiwa ambacho anajua, kwa hiyo mara nyingi mimi nilikuwa na mnyima kitu anachokipenda. Kwa mfano kama ni Ijumaa na hajafanya homework, tukifika Jumamosi hajafanya homework, hajafua nguo zake. Na sisi tunapenda sana kwenda beach, mimi na watoto wangu. Sasa jamani, mtu ambaye hajafua uniform wala hajafanya homework, huyo mtu ataenda beach? Kwa hiyo yeye tunamuacha, mimi naondoka na yule aliyefanya. Alafu nilikuwa nahakikisha kwamba yule niliotoka naye nampa wakati mzuri sana ili arudi na simulizi. Kwa hiyo yule aliyebaki wiki inayofuatia Ijumaa jioni, yani yeye anaripoti mwenyewe kwamba ameshamaliza kila kitu. Kwa hiyo actually mi naona ilikuwa tu ni rahisi.
Da.
Kwa hiyo hatuhitaji kuumizana.
Sasa hebu ngoja kwanza, nyie labda mmepata mafunzo ya ziada. Sasa mimi nikiwa na mahasira yangu hayo inakuwaje hapo? Maana sisi tulipokuwa kwanza, mtu kwanza anakuwa na mahasira yake kwanza. Kwanza inabidi kwanza aondoe zile hasira, afu ndio tuingie sasa kwenye what went wrong. Sasa hapo unaweka vipi break yani, unaelewa?
Yaani kwamba mtu ameshazinguliwa kazini na mastress yake, na sasa hivi kwenye COVID mastress ndio mia kidogo, kwa hiyo kitu kidogo tu kinamtibua. Sasa pamoja anaweza kawa na malengo sawa kwamba labda nataka nimfundishe mwanangu, lakini labda wanatibuka pale kwenye anapoingia kwa hasira. Sasa zile hasira unaziwekea vipi break?
Kwa hiyo kwanza hilo swali ni zuri sana sana, kwa sababu watu mi huwa nawaambia aidha nikifundisha au hata nikiwa na wagonjwa wakati huo, kwamba wewe mzazi inaanzia kwako. Kama mzazi anapiga, mara nyingi inaelezea zaidi hisia za mzazi kuliko hata kile kitendo cha mtoto. Kwa hiyo huwa nawauliza, hata jifikirie wewe labda Frank, siku ambayo nimesoma bio yako, una cheo si haba. Kwa hiyo kumbuka siku ambayo uliambiwa leo wewe umekuwa director wa nini, alafu ukarudi nyumbani mtoto. Sasa fikiria, sio huko US, najua huko mzazi tofauti na wale wengi wa huku. Labda ungekuwa mwalimu huko Vunjo huko, alafu ukarudi nyumbani ukakuta mtoto labda hiyo siku lakini wewe umeambiwa ndio umekuwa mkurugenzi wa hiyo, Alafu mtoto ukakuta kaangusha hata sio sahani, kaangusha kabati la sahani. Lakini ile furaha uliokuwa nayo unafikiri ungemfanya nini? Mara nyingi ya ungeishia kumuonya tu ile, bwana vipi, kuwa mwangalifu bwana.
Nadhani ninge
Yaani ukiwa na furaha sana ni ngumu sana kuvuta zile hasira za kumvunja mtoto sijui mkono. Lakini siku ambayo umenyimwa, yani labda hiki, labda umetukanwa kwenye mkutano, sijui umefanywaje, yani au labda sasa hivi maskini, alafu unarudi nyumbani, yani hata sio kabati, siku hiyo kadondosha kikombe tu. Yani ataona, ndio ile wanasemaga utaona rangi zote. Kwa hiyo inakuelezea zaidi kwamba
Sisi tunasema utaona moto juu ya Kilimanjaro.
kwa hiyo kumbe unaona kwamba kumbe ni wewe, hata sio lile, sio mtoto. Kwa hiyo saa nyingine ni sio saa nyingine, mara zote ni vizuri sana kujitafakari kwanza wewe. Kwa mfano kosa limetokea, kwanza huyu mtoto si yuko nyumbani jamani, kwani anaondoka? Yupo. Kwa hiyo tulia, hebu tulia, nenda badili nguo, oga, kama una bustani, yani fanya hata kesho au kesho kutwa lile kosa lipo, muite, muulize. Kwa hiyo hapo, kwa sababu hasira kidogo imepoa, utafanya sasa sijui kuadhibu, sijapata neno badala, lakini utafanya mafunzo au hata kama ni adhabu, maanake adhabu zipo, ndio maana hata kazini ukifanyaje unasimamishwa kazi. Lakini mimi ninachosema tu kwamba sio kwamba tusitoe adhabu, ila tutoe adhabu zinazofundisha. Maana watu wengi sasa hapa najua hatujasoma maswali, kwa hiyo kuna watu wa aina ambao watakaosema kwamba ile don't spare the rod, wataanza kuniambia vifungu vya Biblia kwamba usimnyime mtoto mapigo. Lakini kwa hao nawajibu sasa hivi kabla hata hawajanani hatujasoma kwamba mapigo sio kipande cha mti, mapigo ni mafunzo.
Ehe.
Kwa hiyo wewe mzazi ukikimbilia kipande cha mti au ni kibao au konzi au ngumi, funzo unalompa ni kwamba mimi mkubwa ni sawa kukupiga wewe.
Oho.
Umenielewa? Yaani kwa mfano umekuta watoto wamepigana, afu wewe unawachapa. Sasa unawaambia nini? Maana wao wamepigana na wewe unachukua fimbo unawachapa. Kuchapa nako ni kupiga. Kwa hiyo unatakiwa ufundishe kwamba kupigana, kitendo cha kupigana sio kizuri. Na wewe ufundishe sio kwa kupiga. Kwa hiyo fanya adhabu mbadala ambazo zipo. Na mbona binadamu si tuna akili sana jamani? Kweli tunashindwa kufikiria zaidi ya kupiga?
Sasa hebu tuende tu hapo kwa kumalizia tu kwamba wengi tunajifunza kutoka kwa wazazi wetu, sio?
Sawa sawa.
Na mara nyingi tunachofanya ni kwamba ni vitu ambavyo sisi pia tumepitia. Na mara nyingi tukiwa kwenye stress, unakuta kwamba unageukia vile vitu ambavyo umevizoea. Sasa unashauri vipi? Maanake hapo labda mtu hatujakulia kwenye mazingira kama ya kwako ya kwamba kunyimwa konda bichi. Sisi tumekulia kwenye mazingira ya kupigwa na mkanda. Sasa najibadilisha vipi?
Lakini Frank, usisahau mimi sijakulia kwenye kunyimwa kwenda beach. Ndio maana nikasema mdogo wangu alikuwa anapigwa sana sana.
Ehe.
Lakini mimi bahati nzuri nilikuwa ni wale watoto wazuri, yani kwa sababu ya kupigwa. Lakini baba yetu, wazazi wetu pia walikuwa wanaongea sana na sisi kwa kweli. Na bahati pia babangu alikuwa anafundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Sawa. Sawa.
Lakini kwa hiyo kuna namna mbalimbali ambazo ndio nafikiria unaweza kumnyima mtoto kitu anachokipenda.
Mhm. Mhm.
Sasa hapo tusimnyime haki, maanake kuna haki na kuna ziada, na ni muhimu watoto wajue.
Mhm.
Kwa mfano chakula, malazi, elimu, hizo ni haki. Alafu ziada ndio hivyo, kuangalia runinga, kusikiliza sijui nini, kwenda kutembea.
Mhm. Sawa. Sawa.
Sasa hizi enzi hizi za COVID ambazo kutembea ni hata hapa Tanzania kusema kweli, japo hakuna lockdown, lakini tunakuwa discouraged kutembea.
Sawa.
Kwa hiyo inabidi sasa kufikiria vitu ambavyo mtoto angefurahia, ndio hicho unamnyima.
Sawa.
Lakini pia usisahau kwamba ni mafunzo unatoa.
Sawa.
Kwa hiyo wakati unamnyima, kuwe kwanza kuna mazungumzo kwamba mbona tumeshaongea mara kadhaa na hivi, lakini mbona unaendelea kurudia?
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu hii hautapata.
Mm.
Kwa mfano sasa hivi hata watu wenye kipato cha kati tu, kuna watoto wengi wanakuwa na simu kwa mfano, na ni kwa sababu sio tu ni luxury, ni kwa sababu wazazi wanaona ni rahisi kuwasiliana na mtoto kama ana simu.
Mhm.
Kwa hiyo na mtoto pia anafurahia kuwa na simu.
Sawa.
Kwa hiyo unaweza ukachukua simu kwa muda, yani kitu, kumbuka tu kitu, kwa sababu simu sio haki, simu ni ziada.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ile ziada ndio unaweza ukaichukua kwa muda.
Sawa.
Alafu pia wazazi tuepuke sana kuwa wazazi wa vitisho. Kumbuka unavolea mtoto, kwa sababu kuna aina za malezi na aina mbalimbali za malezi zinaleta watoto matokeo maishani yanakuwa tofauti.
Mm.
Kwa mfano mtoto anayetishiwa tishiwa, muoga wa kupigwa, ni nadra sana kuwa kiongozi, kwa sababu yeye hajazoea kuuliza, amezoea kuelekezwa na kuambiwa. Kwa hiyo usishangae mtoto wako hawi kiongozi kwa sababu anakuwa muoga muoga, yani hajiamini.
Mm. Mm.
Lakini mtoto ambaye anapewa nafasi ya kujieleza, hata kama amekosea, ajieleze kwa nini amefanya hivyo, ajue adhabu anayopewa, kwa nini anapewa hiyo adhabu na itakuwa kwa muda gani.
Mm.
Inampelekea mtoto ambaye anaweza kujieleza akiwa sehemu yoyote. Kwa hiyo saa ingine tunaona watoto alafu au anakuwa kijana fulani, unaanza kusema jamani, wenzetu wanajua jamani kuzaa. Hapana, hawajui kuzaa, wanajua kulea.
Mm.
Kwa hiyo watu huwa wanauliza hivi, kiongozi anazaliwa au analelewa?
Mm. Mm.
Kiongozi analelewa.
Sasa hebu kwanza tuachie hapo Dr. Kajula, maana mmetupa manondo yani du, yani sisi tukawaleta labda kwenye session ya kwanza. Dada Zawadi, unaonaje hapo?
Tumejifunza mengi.
Yaani mimi
Hamna fimbo tena.
itabidi nianze shule ya ulezi, yani nimekuwa nikivirunda miaka yote hii. Sasa dada Zawadi, nitaleta hii nani ya dhibiti, ujipange utusaidie kuelezea hii dhibiti mlipuko imekaaje, nini nini kinaendelea, alafu watoa mada tutaanza kuingia kwenye maswali na majibu. Kwa hiyo tunachukua tu kama ka break kidogo.
Ndio.
Dada Zawadi, the next 10 minutes are yours. Karibu.
Asante. Habari zenu wote mnaosikiliza. Naitwa Zawadi Sakapalla-Ukondwa, nakaa Maryland, USA. Tulianza na hii kampeni ya dhibiti mlipuko mwezi wa 3 tarehe 29 mwaka huu, na tukaanzisha GoFundMe, Cash App, ni system ya malipo kwa hapa Marekani. GoFundMe kama mnavyoona hapo kwenye screen, kwenye April 4, mwezi wa 4 tarehe 4 mwaka huu ndo tulianzisha kukusanya pesa. Nini lengo hasa la kukusanya pesa? Lengo letu ni kukusanya pesa kwa Watanzania ambao wanaishi nje ya Tanzania, vile vile na marafiki wa Tanzania. Lengo lilikuwa kukusanya dola 25,000 ili kuwasaidia wafanyakazi wa afya hasa wanaofanya Tanzania, madaktari na manesi, na ili kununua PPEs, personal protective equipment. Na tuliweza kuwajumuisha Watanzania wote ambao waliweza kuwa na sisi jumuiya, na vile vile kulikuwa kwenye hii kampeni yetu kulikuwa na teams ambazo zilikuwa zinafanya majukumu tofauti tofauti kuwaambia watu kuhusu kampeni yetu. Na mpaka sasa kwa jana tuliweza Watanzania takriban 344 waliweza kutoa michango yao, na hawa 344 ni ambao wametoa through GoFundMe au Cash App, lakini hatujajumlisha wanajumuiya kwa sababu kuna hapa Marekani kuna jumuiya tofauti tofauti. Kwa hiyo baadhi ya jumuiya wao waliamua kuchanga hela zao alafu wakakabidhi kamati ya dhibiti mlipuko, na kuna jumuiya nyingine waliamua kuchanga moja kwa moja kwenye kamati ya dhibiti mlipuko. Kwa hiyo hao 344 ni ambao walichanga tu moja kwa moja through GoFundMe na pamoja na Cash App. Na tumekusanya mpaka jana takriban dola 24,429. Kwa hiyo tumebakiza kwenye goli yetu 25,000, tumebakiza kama 571. Na hapa kuna baadhi ya jumuiya ambazo bado hawajakabidhisha pesa zao ambao wao wenyewe wanachanga, kwa hiyo more likely tutaweza kufikia lengo letu. Na vile vile nilikuwa napenda kuwashukuru kwa sababu hii kampeni watu wote wanaofanya wanajitolea, hamna mtu ambaye analipwa. Kwa hiyo ningependa niwashukuru wote, team zote ambazo zimejitolea kwenye hii kampeni, na hizi teams zinatoka state tofauti tofauti. Zimention haraka haraka, kuna timu wanatoka Nevada, Texas, Maryland, Virginia, North Carolina, Georgia, Seattle, Washington and Oregon. Na vile vile kuna jumuiya ambazo zimeamua kuparticipate kama nilivyosema mwanzoni, from North Carolina, Carson City, Austin, San Antonio in Texas, na vile vile Oregon. Na kuna baadhi ya, ingawa jumuiya hazikuamua kuchangisha wao wenyewe, lakini wana jumuiya zao wameamua kujitolea. Na kuna organization vile vile including DICOTA, tunashukuru sana kwa sababu wao ndio walikuwa ni wa kwanza walikuamua kujumuika na hii kamati, na vile vile na wao ndio ni waeka hazina ku make sure kwamba kwa huku Marekani mtu akishatoa mchango wake anataka kujua je, inaweza kutumia through taxes. Kwa hiyo watu wote ambao waliweza kutoa pesa wanaweza wakapata tax deduction kwa Marekani. Na mwisho, hizi hela zinaenda wapi? Labda kwa watu ambao labda hawajawahi, ndio mara yao ya kwanza kusikia, hizi hela zinanunuliwa vifaa directly, kwa hela zinazochangishwa zinaenda kulipia moja kwa moja, na supplier wetu ambao tuliweza kuongea nao, supplier kama wanne Tanzania, wote wamekuwa approved na serikali ya Tanzania kutoa vifaa PPEs, na mmoja wao ni MSD ambao wao tuko nao karibu kutupa hizo information. Na vile vile tunafanya kazi karibu sana na jumuiya ya manurse na madaktari, MATS for Medical Association of Tanzania. I think Dr. Elisha Osati anatupa feedback kwamba vitu gani vinatakiwa. Na kwa watu ambao labda watataka kuuliza hii misaada inaenda sehemu gani, wao ndio wataweza kutuambia. Na hizi association wanapata feedback kutoka Tanzania bara na Zanzibar na Tanzania bara. Kwa hiyo na sio lazima serikali, hospitali za serikalini, hata private. Kwa hiyo hivi vifaa vitagawiwa kwa most sehemu ambazo zenye uhitaji na ambazo zitakuwa include Tanzania bara na Zanzibar. Labda vile vile nilikuwa napenda kuwashukuru wote Tanzania wote ambao wameweza kujitolea, na sio hapa kwa Marekani, kuna wengine ambao wametoka UK, I mean nje ya Marekani, na vile vile kuwapa pole kwa sababu ni changamoto hili janga la COVID-19 sio kwamba limeathiri Tanzania peke yake, hata sisi ambao tunakaa nje ya Tanzania, lakini waliamua kujitolea kwa hali na mali. Yani na kampeni main campaign motto kwamba tulikuwa tunaomba watu utoe pesa au utoe kwa hali na mali. Mimi unaweza ukatoa pesa au unaweza ukatoa ujuzi wako au unaweza kuambia jirani yako. Tunashukuru sana sana kwa wote ambao wamejitolea, na lakini kampeni bado iko, mwisho wake itakuwa mwezi wa tano tarehe 15, lakini bado tunaendelea kukusanya pesa. Kwa hiyo kama kutakuwa na mtu yoyote ambaye anasikiliza hapa leo hajawahi kucontribute au anataka contribute, ingawa tumefikia malengo, lakini kama tunavyojua kwamba uhitaji uko mwingi, hiyo 25,000 tumejiwekea tu goals, kwa hiyo tunaweza tukazidisha na hapo. Kwa hiyo kama unasikiliza na uko tayari kutaka kujumuika, kuchangia, tunakuomba.
Na mwisho nilikuwa nataka kuwashukuru, kuna jumuiya ya dentist wanaita Tausi hapa Marekani, wamekubali hii kampeni yetu na tuliweza kuongea na viongozi wao, kwa hiyo watawaambia memba wao waweze kusapoti hii kampeni ya Dhibiti Mlipuko. Asanteni sana.
Asante sana dada Zawadi, hongera sana wewe na kamati yako kwa kusimamia hili. Niseme tu kwa kweli I'm very very impressed na kazi yenu kubwa mliofanya. DICOTA iko pamoja nanyi kusaidia in the fiscal responsibility, lakini kazi mliofanya ni kubwa sana. Kupata Watanzania zaidi ya 300 kuchangia ni issue kubwa sana. Tuko mstari wa mbele zaidi kwenye kuchangia misiba na kadhalika, lakini nadhani bado katika kuchangia jamii kwa ujumla kidogo tumekuwa na sintofahamu, na nadhani mmeweza kujibu maswali mengi sana ambayo yalizuka hapo awali. Hizi pesa zinakwenda wapi? Hizi pesa zinachangishwa na nani? Mbona watu wajue?